Kama nimekuelewa hivi, kwa maana kwa lugha nyepesi, kwa uchanganuzi huu ni kwamba inawezekana Stephane Aziz Ki ameachwa kwa sababu ya kiwango, sio kwa sababu timu imefuzu.
Yes, sio timu tu imefuzu. Kama tungetumia concept ya timu tu imefuzu, tusingemuona mchezaji ambaye anacheza Bundesliga kuitwa Tapsoba ambaye ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ameonyesha performance nzuri msimu jana. Kwa hiyo naamini kuna namna ambavyo pia performance ya Aziz Ki imeathiri yeye kutojumuishwa kwenye timu ya taifa.
Na pengine kukosekana kwake huku kunaweza kuenda kuathiri kwa namna moja ama yoyote, kwa maana kwamba kisaikolojia sasa kuelekea kwenye michezo mingine ambayo inafuata, kwamba amezoea kuitwa, sasa hivi hajaitwa, inaweza ikaenda kumyumbisha labda kwa namna moja ama nyingine.
Nadhani itakuwa tofauti na hichi ambacho naweza nikakiongea kwamba hii itakuwa sehemu yake ya kumkumbusha kwamba sababu ambazo zilifanya aitwe nyuma ni zipi. Maana yake arudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, awe bora zaidi, akipata nafasi kwenye mechi aonyeshe zaidi, mradi kwenye wale wachezaji ambao watakuja kushiriki zile fainali za AFCON, basi awe mmoja wapo tena. Lakini akichukua kama changamoto ambayo haitakuwa na manufaa kwake na kukata tamaa, maana yake hatakuwa na performance nzuri tena kwenye timu. Psychologically tuna timu kwamba mchezaji tunajua kabisa mpira unaweza kucheza kichwani. Kwa hiyo kama upo smart kichwani, maana yake hapa chini pia inawezekana usiwe na ubora mkubwa. Lakini kingine cha kushangaza ni kuona jina la Valentino. Sasa ndo unaanza tena kumuuliza Brahma Traore ametumia kigezo gani cha kumjumuisha mchezaji ambaye kwenye timu yake hapati nafasi.
Valentino Ouma, yeah.
Unanielewa? Unarudi pia pale pale kwamba ni mchezaji ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anaitwa, na kuitwa kwake tayari kumeshatengeneza system kwamba kuna mchezaji ndio hachezi, lakini kwa sababu ya uhitaji wa mechi, kutokana tulishamuita mara kadhaa, anaweza akaja akatuofa kitu.
Haya, sawa. Pana shaka umesikia kwa uzuri kabisa kuhusiana na taarifa hiyo ambayo tumeizungumza kwa upana sana. Stephane Aziz Ki hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini Valentin Nouma yupo. Sababu za kitaalamu zimezungumzwa hapa na Faraji Mustafa, na mimi binafsi sina kingine cha kuongeza hapo isipokuwa kukubaliana tu. Ndugu yangu, nikwambie tu kwamba inabidi utie uzito hapa kwa sababu umetisha. Mimi mwenyewe nimepata zile sababu au pengine vitu ambavyo naweza nikaenda kumweleza mtu mwingine kwamba hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kapelekea mchezaji akajumuishwa ama asijumuishwe. Yes, hiyo ni sehemu ya kurasa mwanzo mwisho. Mimi ni Musa Mkwaju, wananitaga mjumbe, na huyu alikuwa ni Faraji Mustafa.